Ndugu mnaotufuatilia katika kipindi chetu cha Morning Light kinachokujia kila siku asubuhi kutoka Gilgali, naomba niwasalimu nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwema tena, ametujalia siku mpya kabisa na ametupa pia kitu kipya kama maandiko yanenavyo ya kwamba rehema zake na fadhili zake ni mpya kila siku asubuhi. Jina la Yesu libarikiwe. Naomba nikuletee neno la Mungu kutoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 30 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura 30 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Maandiko yanasema, ikawa Daudi na watu wale walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote waliosononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Jina la Yesu Kristo lisifiwe. Nataka nizungumze na wewe ndugu unayenitazama katika kipindi hiki cha Morning Light, ujumbe unaosema unapolia fikiri utafanya nini baada ya kulia. Au kwa maneno mengine, fikiri kitakachofuata baada ya kulia. Mara nyingi mambo ya kutuliza kwenye mapito ya maisha tunakutana nayo mengi. Hakuna mtu, labda kama hayuko kwenye hii dunia tunayoishi, hakuna mtu kabisa ambaye hana jambo linamliza. Matajiri wana mambo yanawaliza, yapo na wanalia pamoja na utajiri mkubwa walionao. Maskini nao wanalia, nao wanao mambo yanawaliza. Wasomi wana mambo yanawaliza, yapo, hata kama wana shahada za juu sana, wanalia na wana mambo yanawaliza. Lakini wasiosoma nao wana mambo yanawaliza pia. Watawala wanalia, wana mambo yanawaliza. Watawaliwa nao pia wana mambo yanawaliza. Weupe wazungu wanalia pia, wana mambo yanawaliza. Weusi nao tunayo mambo yanatuliza kwa namna mbalimbali. Tulia huko mjini tunalia, tuna mambo yanatuliza huku mjini. Walioko huko mashambani nao pia wana mambo yanawaliza. Walio na kazi wameajiriwa au wana biashara wanafanya, wanalia, wana maeneo wanalia na wana mambo yanawaliza. Wasio na kazi nao wanalia pia, nao wana mambo wanalia yanawaliza. Wakubwa wanalia na watoto pia wanalia. Wakubwa wana mambo yanawaliza, wadogo nao pia wana mambo yanawaliza. Karibu kila mwanadamu mwingine ndiye anamwangalia anasema bora yule ana raha. Kumbe naye akigeuka upande wa pili anasema bora yule ndiye ana raha. Kila mmoja ana namna yake ya kulia na mambo yake yanayomuliza. Watu wako wanalia. Lakini swali nilionalo, je, tulie siku zote? Hakuna ukomo wa kulia? Mambo yale yale yatulize siku zote? Na je, kama hatulii siku zote, tunawaza kufanya nini baada ya kulia?
Nini kifuate tukishalia? Tukalie tu kulia basi, maisha yawe ya kulia tu basi, hakuna suluhisho la kilio tulicho nacho, hakuna ufumbuzi wa vilio tunavyolia, hakuna majibu ya juu ya mambo yanayotuliza. Je, hatuna la kufanya mpaka tulie bila mwisho? Tunalia bila mwisho kwa sababu hatuna lingine la kufanya. Kuna watu wamelia miaka wala hawajaona sababu ya kuacha kulia, bado wanalia, wanafikiri maisha yatakuwa ya kulia. Wengine wakilia wanadhani ndio dunia itawahurumia na shetani atawahurumia, lakini wakilia shetani anafurahi na anakaza uzi na hana mpango wa kuwahurumia. Wengine wanalia wakidhani kuna siku dunia itajisikia huruma, kuna siku dhambi inayotawala dunia na roho yenyewe ya dunia, kuna siku itawahurumia, halafu wapoze wasilie tena. Na dunia haina mpango wa kuwapoza. Dunia inataka walie siku zote. Jina la Yesu libarikiwe. Tutalia mpaka lini? Nini mwisho wa kulia? Na kulia kukiisha, nini kitafuata? Haleluya. Nimesema maneno hayo baada ya kusoma kundi la wanaume waliolia. Maandiko yanasema alikuwa ni wanaume 600. Wanaume waliolia kwa sababu walikutana jambo la kuwaliza. Kama ndugu mtazamaji, najua una jambo linakuliza na umelia, ndio maana kuomba unisikilize kwa makini. Mwingine analia hajaolewa, mwingine analia hajaoa, mwingine analia watoto wamekuwa korofi, mwingine analia mwanamume amekuwa mkorofi, mwingine analia wazazi wake hawamsaidii wala hawamtunzi, mwingine analia hana kazi, mwingine analia kazini, kazi ni mbaya, ana watu wanamharibia kazi, ana watu wanamfanyia visa kazini na vitimbwi kazini. Mwingine analia madaraka yake anaporwa. Kila mtu analia na ana sababu ya kulia. Lakini tunalia, mwisho tutafanyaje? Je, tutalia? Je, hawa wanaotufanyia hayo watatuhurumia siku moja? Je, hawa wanaotupora madaraka watatuhurumia siku moja? Je, hao wanaotufunjia ndoa watatuhurumia siku moja? Je, hao wanataka tusiolewe wala kuoa watatuhurumia siku moja? Je, hao wanaotuharibia kazi tukilia sana siku moja watatuhurumia? Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema wakalia watu hawa. Walilia kwa sababu walikuwa wameenda vitani. Waliporudi wakakuta mji wao wa Siklag nao umevamiwa na Waamaleki. Waamaleki wamechoma mji wote wa Siklag. Wamechukua mateka kila kitu. Wanawake, watoto na mali zote zimechukuliwa. Maskari hawa 600 wanarudi kwenye mji wao wa Siklag, wakakuta hakuna kitu. Wakakuta majivu. Wake zao hawapo, watoto wao hawapo, ng'ombe zao hazipo, mbuzi zao na kondoo zao hazipo, hema zao hazipo, kila kitu hakipo. Wanaume walilia sana. Biblia inasema wakalia mpaka sauti za kulia zikaisha. Wakawa ndani mwao tena hawana nguvu ya kulia, si kwa sababu kilio kimeisha, ila nguvu ya kutoa sauti haipo tena. Wamelia mpaka sauti zimekauka, hawana uwezo tena wa kutoa sauti. Maandiko yanasema wakaamua la kufanya. Mara nyingi watu wengi katika kilio hicho wanaamua vibaya. Wengine kilio kimesababisha kutafuta sumu wakajiue, na wameshajiua. Wengine kilio kimewapeleka kwenda kwa mganga, Kutafuta uchawi walipize kisasi, wanaishia kuwa wachawi na wafuga majini. Wengine kilio kimewapelekea kuua watu, hasira inampata, anachukua shoka anapiga mke wake anaua, au mume wake. Wengine kilio kimewafanya kukimbia miji yao, wametoroka, wamehama, wameenda kusikojulikana. Kilio kimewatesa kwa kila namna. Kilio kimewapelekea kwenye maamuzi magumu na mabaya. Kilio kimewapelekea kuwa wasaliti. Wengine wanasaliti watu wasinge wasaliti. Ndio mambo wamefikiria kufanya baada ya kulia. Si wengi wanaamua maamuzi mazuri ya baada ya kulia. Wengi maamuzi yao ya baada ya kulia yanaishia kuwa maamuzi mabaya, maamuzi yanafuata kulia. Wako wachache wanapata maamuzi mazuri ya baada ya kulia. Wengine wakishalia wanaenda kwa Yesu kuokoka, wapo wachache. Wengine wakishalia wanaenda kwenye kanisa, wanaenda kwa watumishi wa Mungu kuomba msaada wa kimungu, wapo wachache. Lakini wengi wao mambo wanaamua baada ya kulia ni ya hatari zaidi, yanasababisha kilio kuliko cha kwanza. Watu hawa baada ya kulia wakasema tunampiga mawe Daudi. Wanasahau watu hawa zamani walipokuwa maskini. Soma Samueli wa kwanza sura ya 22, wakiwa na madeni mengi, wengi na dhiki na uchungu mioyoni mwao, walimkimbilia Daudi akawatetea, akawasaidia, akawainua, akawafikisha hapo walipofika. Sasa tatizo la siku moja linafanya wamuue yule ambaye ndiye aliwatoa kule chini walikokuwa, kwenye madeni na kwenye dhiki na uchungu mioyoni. Amewafikisha, amekuwa majemadari wa vita. Wanasema tunakuua. Hawajui wakishamuua Daudi na wao watakosa uelekeo. Hawajui wakishamuua Daudi watakosa kiongozi. Hawajui wakishamuua Daudi watatawanyika. Hawajui hilo. Wanasema tunakuua. Lakini hawajatafakari matokeo ya kumuua Daudi yatakuwa nini kwao baada ya kumuua Daudi. Lakini Biblia inasema Daudi yeye baada ya kulia, yeye akajitia nguvu katika Bwana, akamwomba Mungu, akatafuta suluhisho kwa Bwana, akatafuta namna ya kuwapata wale maadui, akatafuta namna ya kuwarudisha mateka wake, wake zao na mali zao na watoto wao. Wakati wengine wanafikiri baada ya kulia wamuue kiongozi wao, lakini kiongozi wao baada ya kulia anafikiria namna ya kurejesha vilivyopotea. Ndio swali la asubuhi ya leo. Baada ya kulia nini unawaza? Unatafakari kufanya nini baada ya kulia? Najua unalia, najua na mambo mengi yanakuliza, lakini unatafakari baada ya kulia nini utafanya? Unatafakari kuchukua hatua gani baada ya kulia? Yesu alipokwenda kwenye kaburi la Lazaro alilia. Biblia inasema akalia machozi, lakini baada ya kulia akasema liondoeni jiwe, na akamwita Lazaro akafufuka. Baada ya kulia, Yesu baada ya kumlilia Lazaro alimfufua Lazaro. Wewe baada ya kulia unachokililia unafanya nini juu ya kitu hicho? Unakusudia kufanyaje juu ya kitu hicho? Mungu akupe kutafakari. Asubuhi ya leo nataka nikuache na changamoto ya swali hilo. Yatazame upya mambo yanakuuliza na mambo unayoyalilia. Halafu tembea na hili swali, ukishalia nini kinafuata? Unafanya nini baada ya kulia? Nini kifuate ukishalia? Au unalia miaka yote huna kusudio la kuacha kulia. Lakini kama unajua kilio kina mwisho, baada ya kulia ni nini? Mungu akusaidie kwa hilo na Mungu akubariki. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, naomba niseme asante kwa sababu ya neema hii ambayo kupitia hiyo umesema na watu wako mahali mahali ambao wanakusikiliza. Naomba neema hii Mungu imsaidie kupata jibu la swali la asubuhi ya leo ambalo nimemwachia kutembea nalo, kama Daudi alivyopata jibu akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Baba, wabariki wote katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.